Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
Dhamira maalum la kuzindua kampeni ya kuwarejesha watoto walio nje ya shule mkoani Songwe. Hii ni hatua muhimu katika juhudi za kuhakikisha watoto wote wanaopata elimu wanapata elimu kama sehemu ya haki yao ya msingi. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka huu, idadi ya watoto walio nje ya mfumo wa shule bado ni kubwa sana ndani ya mkoa wetu. Zaidi ya watoto 5194 hawakufikia ukomo wa kuhitimu darasa la saba mwaka 2024, na watoto wengi wenye umri wa kuwa shule wenye umri kati ya miaka 7 mpaka 15 hawako shule ndani ya mkoa wetu. Mkoa wa Songwe kwa kushirikiana na UNICEF na wadau wengine tumelenga kuandikisha na kuwarejesha shuleni watoto 11,043 kwa kipindi cha miaka mitano ijayo inayoendelea, zoezi ambalo lilianza mwaka 2022 na linategemewa kukamilika mwaka 2027. Kampeni hii ya miaka mitano inakusudia kuondoa vikwazo vya kijamii na kifikra ambavyo vimekuwa vikizuia watoto wengi kuendelea na masomo ndani ya mkoa wa Songwe. Kati ya vikwazo hivi ni pamoja na wazazi wengi kuwatumia watoto wao kusaidia kazi za shambani badala ya kuhudhuria shule, watoto kuwa na hofu ya kuadhibiwa kwa ukali wa walimu na kuwafanya baadhi yao wasihudhurie shule mara kwa mara au kuacha kabisa masomo, mtoto kukosa vifaa vya shule, mila potofu kama imani za kishirikina, migogoro ya kifamilia, pamoja na uchache wa miundombinu shuleni inayopelekea mrundikano wa watoto madarasani. Ingawa hili la mrundikano wa watoto na miundombinu kwa kweli limetatuliwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwenye hizi sababu pia kuna changamoto ya mimba za utotoni ndani ya mkoa wetu kuwa kubwa sana. Na hili linajengeka kwenye mila potofu, lakini na baadhi ya wazazi kuwatumikisha watoto na kuwaozesha kabla ya muda wao, kwa sababu kumuozesha kabla ya muda ya umri wa kuolewa ni kumtumikisha mtoto. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu kubwa, na tumekuwa tukisema kwamba changamoto kubwa kwenye ila mila potofu, kuna maeneo ndani ya mkoa wetu wanaamini bado akilini kwao kwamba akijihusisha na mtoto mdogo inamsaidia kwenye shughuli zake anazofanya na mambo mengine ya kijinga kama hayo ambayo hayafai. Katika kufikia malengo hayo kwa miaka miwili, mkoa umeandikisha wanafunzi wa MEMKWA 4828 wakiwemo wasichana 2254 na wavulana 2572. Aidha, wanafunzi 2037 walirejeshwa kwenye mfumo rasmi kwa kipindi cha miaka miwili. Ndugu wanahabari, kampeni hii maalum inatusaidia kuanza kutatua vikwazo vyote vya kijamii na kifikra na kuendelea kuimarisha mazingira rafiki ya ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto wetu. Aidha, ikumbukwe kuwa serikali ya awamu ya sita kwa kushirikiana na wadau kama UNICEF na wengineo imeendelea kuboresha miundombinu ya shule za msingi na kukarabati baadhi ya madarasa. Kwa mfano, UNICEF kwa mwaka 2022 hadi 24 imesaidia kujenga miundombinu ya vyoo na sehemu za kunawia katika shule 11 na kuchimba na kujenga visima katika shule 4, shule 3 Mbozi na shule 1 Tunduma. Wakati serikali ikishusha fedha nyingi sana kwenye maeneo hayo ili kujenga shule mpya, kukarabati miundombinu ya zamani sana ya shule zile za zamani, lakini pia ikiongeza madarasa katika shule zetu ambazo zimekuwa na msongamano mkubwa. Na kwa kweli kwa mkoa wa Songwe ni fedha nyingi sana zimeshushwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu hiyo. Lengo letu la uandikishaji kwa mwaka ujao wa 2025, na ndio maana nimeona ni vema niitolee taarifa rasmi, ni kufikia asilimia 80 kutoka asilimia 44 ya mwaka Huu tunaomaliza wa 2024 ya lengo la kuandikisha watoto 11,043 waliokosa fursa hii. Maana yake tunataka kwenda zaidi ya almost mara mbili ya idadi ambayo tumemaliza nayo mwaka huu, ili mwaka kesho waandikishwe na waende wakapate elimu. Na inaweza isieleweke vizuri kwa nini tunalifanya maalum. Mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa 26 ya Tanzania bara na ni miongoni mwa mikoa 31 ya Tanzania. Mkoa huu ndio wa mwisho kuanzishwa nchini. Yaani baada ya mikoa mingine huu ndio wa mwisho kuanzishwa. Sasa kwa sababu ni wa mwisho na mazingira yake ulikuwa sehemu ya mkoa wa Mbeya, yale mazingira ambayo yako ndani ya mkoa wa Songwe ni yale ambayo yalikuwa yako nyuma kidogo. Tusipoyawekea mkakati maalum kama viongozi wa mkoa kusaidia jamii kuweka msukumo kwenye eneo la elimu, hatutaikwamua. Tutajikuta tunatengeneza jamii huko mbele itayokuwa ya kutumikishwa na watu wengine badala ya kuwa jamii iliyoandaliwa kushindana. Na sisi tumepewa dhamana ya kuwa viongozi kwenye huu mkoa. Ni lazima tukae kwenye mkao wa kuhakikisha tunasaidia jamii hii kuwa sehemu ya jamii ya Watanzania waliopata fursa ya elimu na ambao wana uwezo wa kushindana. Ndugu wanahabari, tumejiwekea malengo. Sasa ili kufikia malengo, tumejipanga kutekeleza mambo yafuatayo katika maeneo yote ya mkoa wetu. Ni uhamasishaji na ufuatiliaji wa karibu wa viongozi wenzangu walioko katika ngazi mbalimbali, kuanzia halmashauri za vijiji mpaka halmashauri ya wilaya na wilaya, serikali wilaya, kwa kushirikiana na wajumbe wa kamati za shule. Kila halmashauri ya kijiji itafuatilia na kuhakikisha kuwa kila mtoto anayeishi kwenye eneo lake ambaye yuko nje ya shule kwa sababu yoyote anatambuliwa na hatua ya kumrejesha shule inafanyika. Hii itasaidia kuhakikisha kuwa kila mtoto mwenye umri wa kuanza shule ameandikishwa na wale ambao hawajajiunga wanatambuliwa na kutaarifiwa na usaidizi unaopaswa kufanywa unatekelezwa. B2. Aidha, ni jukumu la kamati za shule na halmashauri za vijiji kufuatilia na kubaini watoto wote ambao hawakuhudhuria shule, hawahudhurii shule. Watoto hao wanapaswa kubainishwa, kuainishwa na kuainisha changamoto wanazopitia na kuweka mikakati ya utatuzi kwa kuanzia na jamii husika, na ikishindikana kwa sababu moja ama nyingine, taarifa itatolewa kwa uongozi wa kata na halmashauri husika. Na hili zoezi litasimamiwa na waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi kwenye maeneo yao ya wilaya na halmashauri. Lakini halmashauri za wilaya zisimamie na kuhakikisha kunafanyika uandikishaji na urejeshwaji wa watoto waliokuwa nje ya mfumo wa shule kwa sababu mbalimbali kama vile ndoa za utotoni, ajira za watoto au changamoto za kifamilia kwa utaratibu uliowekwa. Aidha, taarifa za shule na zile za halmashauri ya vijiji zitaendelea kuratibiwa na kutumika kwenye kuainisha namna ambavyo vijiji na kata wamesaidia watoto hao kurejeshwa shuleni. Na nne, pamoja na kuhimiza uandikishaji, ni muhimu kuhakikisha watoto waliorejea shuleni wanaendelea na masomo yao hadi kufikia mwisho wa mzunguko wa elimu ya msingi. Hivyo basi, kila halmashauri ya wilaya kwa kushirikiana na halmashauri za vijiji na shule husika zinatakiwa ziweke na kuwasilisha mkoani mikakati ya kudhibiti mdondoko wa watoto, ikiwa ni pamoja na kutoa msaada wa kisaikolojia, kuhimiza nidhamu chanya na kutoa msaada wa vifaa vya shule kwa watoto wanaotoka kwenye familia zenye uhitaji mkubwa kupitia mpango wa TASAF. Na hili nilielezee kidogo. Changamoto kama hii imekuwepo kwenye mikoa mingine. Mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa ambayo iliwahi kabiliwa na changamoto kama hii na ikapata umaarufu sana nchini kama ndio mkoa unaoongoza kwa kutoa mabinti wa kazi za ndani, ma house girl, na wakawa na umaarufu kwa sababu pia walionyesha kuwa na uadilifu kwenye kufanya kazi zao.
Ilikuwa ni kawaida kwa mtu anayosema anatoka mkoa wa Iringa kutumwa kwamba bwana, kama unarudi kwenu tusaidie ututafutie binti wa kazi. Ndio ilikuwa ndio kitu kibidhaa muhimu wanayoona Iringa inaweza ikaitoa. Iringa ilidhamiria. Kwanza iliona namna hiyo kitu inavyodhalilisha mkoa, ikadhamiria kuitokomeza na kuikomesha. Leo hii ukienda Iringa kutafuta binti wa kazi, labda umtafute wa chuo kikuu. Sasa utaweza kumlipa? Ni kazi kwako. Wale mabinti ambao walikuwa wanapatikana kwa ajili ya kazi hizo hawapo tena, na kwa kweli ile sifa imepotea. Sasa hivi wanaanza kuhangaika kutafuta tafuta kutoka kwenye maeneo mengine. Sasa sisi tumepewa dhamana, tunajua historia ya hilo. Hatuwezi kupewa mkoa tukaruhusu hilo tena kutokea kwenye mkoa ambao tumepewa dhamana kuongoza. Itakuwa ni laana kwetu na tutakuwa tujatendea haki wenyeji ambao tumepewa dhamana ya kuwatumikia. Kwa hiyo kwa sababu ni dhamira, najua litakuwa kero kwa mwanzo. Kuna watu ambao wapuuzi kabisa, wameona watoto wadogo ndio wa kuishi nao kama wake zao. Tutawanyang'anya na kuwarudisha shuleni. Tutafanya hivyo na itakuwa na maumivu kwa mwanzo, lakini lengo baadaye litapokuja kuleta matokeo, naamini hata kama hatutakumbukwa na binadamu, Mwenyezi Mungu atatuliwadi kwa kutimiza wajibu wetu. Kwa hiyo hilo tutalifanya na hatutakuwa na mzaa nalo. Ndugu wanahabari, kwa kumalizia, ni matumaini yangu kuwa sote tukishirikiana tutafanikiwa kurejesha watoto wengi zaidi na kuhakikisha wanapata elimu bora itakayowawezesha kujenga maisha yao ya baadaye. Tukumbuke kuwa kila mtoto ana ndoto ya kesho bora. Tuchukue hatua kwa pamoja sasa, watoto hawa warudi shule na wapate elimu itayowajengea msingi mzuri wa hiyo kesho yao. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.